Makala hii inaangazia mradi wa kuimarisha uwezo wa vikundi vya wakulima wadogo ili kuongeza uwajibikaji katika kilimo nchini Tanzania. Mradi huu umetekelezwa na mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania, MVIWATA, wakishirikiana na ADA. Mradi ulianza Februari mwaka 2024 ukitekelezwa katika wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, nchini hapa Tanzania.
Sauti ya mkulima. Mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe.
Mwaka 2024, MVIWATA wakishirikiana na TOSCI walitoa mafunzo kwa wakulima kuhusu uzalishaji wa mbegu bora, jambo lililopelekea kuinua kipato cha wakulima na kuweza kufanya mambo ya maendeleo.
Nimepata mafunzo ya uzalisha mbegu za alizeti 2024. Nilipopata mafunzo haya, nimekuja kuzalisha mbegu kiasi cha ukubwa wa ekari 2. Nimezalisha ile mbegu ekari 2, nikapata gunia zangu 12. Kwa nauza kila kilo kwa shilingi 2,500. Nilipouza zile alizeti nilizozalisha, nikakarabati nyumba, na baada ya hapo pesa iliyosalia nikaweka mpango kazi wa kuanzishia kilimo 2025.
Huu ndio ukarabati aliofanya Neema. Ameweza kuchapia nyumba yake ndani.
Tulipewa mafunzo na MVIWATA kuhusiana na uzalishaji wa mbegu, na baada ya kurudi tukaendelea na uzalishaji wa mbegu. Nilienda kuandaa shamba ambalo halijapungua eka 3. Baada ya kupanda zile mbegu nikawa nimezalisha magunia 6. Lakini pia baada ya kuuza mbegu nikawa nimepata pesa ambayo imenisaidia kununua nguruwe. Nguruwe wapo pale nyumbani, wapo nguruwe 6 pale.
Nguruwe wadogo watatu na nguruwe wakubwa watatu pia. Mradi haukuishia hapo. MVIWATA wakishirikiana na ADA waliweza kuwachimbia wakulima visima pamoja na kuweka miundombinu ya umwagiliaji ili kuendelea na uzalishaji wakati wa kiangazi, jambo ambalo limepelekea kuongezeka kwa uzalishaji ukilinganisha na hapo awali, kwani sasa wakulima wanaweza kuzalisha misimu yote miwili, yani msimu wa masika na kiangazi.
Isipokuwa kwamba msimu wa kiangazi tuna eneo moja tu ambalo tunazalisha tulikopatiwa mradi wa umwagiliaji.
Tumeenda tena kufanya uzalishaji wa mbegu ya mahindi ambapo tumezalisha eneo la eka 5 ambapo kwa sasa bado hatujavuna, lakini tunategemea kuvuna kuanzia kilo 5,000 ambazo makadirio kwa kila kilo tutauza 3,500 na tunategemea kupata kiasi cha pesa milioni 17. Kwa hiyo tunashukuru taasisi ya MVIWATA imetuwezesha kupata haya mafunzo ya uzalishaji mbegu. Sasa hivi sisi wakulima wa hapa Nzomvu hatupati tena changamoto ya mbegu.
Mradi huu tuliomba kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji kiangazi. Mradi huu unatumika, kisima kinatoa maji vizuri na wananchi wameupokea kwa mikono miwili, wameshaanza kulima. Tulishaanza kulima msimu uliokuwa umepita, tulima mboga mboga, tumezalisha mbegu ya mahindi na mpaka sasa hivi tunazalisha mbegu ya mahindi.
2025 msimu wa kiangazi tumeweza kuzalisha mbegu ya mahindi ambayo tunatumia kwa mfumo wa umwagiliaji, ambavyo tumechimbiwa visima na MVIWATA. Kwa hiyo tulivyolima, nilivyozalisha ile mbegu ya ekari 2, ile mbegu tumeivuna mwezi wa pili, bado hatujaipiga na nafikiri imefanya vizuri. Tunaishukuru MVIWATA kwa kutuchimbia kisima mpaka tumepata kilimo mara mbili, yani kwa mwaka tunalima mara mbili, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunalima tu msimu mmoja, lakini sasa hivi tunazalisha mbegu, tunalima mboga mboga, yani mbegu za mahindi tumezalisha, yani kwa mfano mahindi ya mwaka huu nafikiri tutakuwa na kipato kizuri sana.
MVIWATA, sauti ya mkulima, mtetezi wa mkulima, mkulima mwenyewe.
Mradi huu ulitoa mafunzo kwa wakulima yanayohusu utawala bora,
Baada ya kurudi hapa kijijini, tulikuja kugundua kwamba jengo ambalo lilikuwa la chama tulikuta limebomoka na mabati yake hayakueleweka alikuwa ameenda wapi. Kwa hiyo tukakaa na serikali, mtendaji pamoja na mwenyekiti na kuhoji juu ya mabati hayo. Lakini mwenyekiti aliyopo sasa hivi alidai kwamba katika makabidhiano yeye hakukabidhiwa hayo mabati. Na hivyo tulianza ufuatiliaji, baadaye tukagundua kwamba mwenyekiti aliyemaliza muda wake hayo mabati ni kama vile aliyauza kinyume na utaratibu. Baada ya kumuita yule mwenyekiti aliyemaliza muda wake, akakiri kwamba kweli hayo mabati kayauza kinyume na utaratibu, na hivyo tukamwambia arudishe, akawa amekaidi kidogo kurudisha. Lakini tulishauri serikali ya kijiji kwamba ili swala liende mahakamani, na baada ya kwenda mahakamani mwenyekiti alisomewa shtaka hilo na kubainika kwamba aliyauza hayo mabati kinyume na utaratibu wa sheria. Hivyo aliamuliwa na mahakama kwamba arudishe hayo mabati au alipe fedha taslim shilingi 170,000 yenye thamani ya mabati 10. Lakini baadhi yao walionunua hayo mabati walirudisha mabati kama vile yalivyo.
Haya ni baadhi ya mabati yaliyorudishwa.
MVIWATA kutoa mafunzo kwa mapesa na wajumbe wa serikali ya kijiji wakaja wakahoji, tulianza kufuatilia mabati na fedha ambayo ilikuwa imetengwa na wanasiasa kwa ajili ya kutengeneza barabara za mtaani, tukashauriana tukazipeleka kwenye zahanati ambayo inahusika na kijiji kizima kuliko barabara ambayo ilikuwa inatenga eneo dogo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumenunua mifuko ya saruji na mpaka tarehe ya leo zinaendelea kufyatuliwa.
Barabara hii toka mwaka 78 haijawahi kuchimbwa na greda, lakini imechimbwa kwa sasa. Tumefanikiwa. Wakulima kwa sasa tuko vizuri na tunasafirisha mazao yetu vizuri na sisi tunasafiri kwa wakati. La pili pia ambalo limekuwa ni jambo kubwa, baada ya kurudi tumekwenda kushawishi zahanati ambayo imekwama kwa takriban ya miaka 14 baada ya kutoka mwaka 2012 ambapo tulichangishana michango yetu. Lakini kupitia juzi mwaka jana ambaye mwezi wa pili serikali kuu imetuingizia fedha ambaye ni milioni 50 na sasa zahanati imekwenda kukamilika. Shukrani za pekee ziende kwa mkuu wa wilaya na hasa kwa afisa mipango. Tunamshukuru sana kwa namna jinsi walivyotupigania wananchi wa Idaho, tulinyanyasika sana muda mrefu. Kwa hiyo tunashukuru sana na hasa kwenye taasisi hii ya MVIWATA.
MVIWATA, sauti ya mkulima, mtetezi wa mkulima, ni mkulima mwenyewe.
Tulivyorudi kutoka huko kwenye semina, tulirudi tukashirikiana na serikali ya kijiji. Tulivyorudi hapa kwa kweli tuliongea nao vizuri, tukaanzisha ujenzi wa shule shikizi Chilala na mpaka sasa hivi uko kwenye renta.
Lakini pia tukaanza habari ya madawati shule ya msingi kwa watoto walikuwa wanakaa chini, tukakubaliana kwenye mkutano pamoja na serikali ya kijiji, tukakubaliana na wananchi wachange 5,000 5,000. Mpaka sasa tumetengeneza madawati 27. Kwa ajili ya habari ya soko, wafanyabiashara wetu walikuwa hawana soko. Sasa kutokana na maoni ya wananchi, kushirikiana na serikali ya kijiji na sisi uongozi wa MVIWATA, tukakubaliana soko limejengwa, hata kama sio zuri, lakini la temporary limejengwa la mabati. Kwa msimu wa mvua hawapati shida.
Tulifuatilia ujenzi wa madarasa matatu yaliyokuwa yanajengwa shule ya msingi Mtamba. Na ngazi mpaka sasa hivi level ambayo imefikia yale madarasa yameshakamilika, madarasa matatu na ofisi moja, na wanafunzi wameshaanza kusomea.
Miongoni mwa miradi ambayo tulikuwa tumeibua kuifuatilia ilikuwa ni jengo la choo cha ofisi ya kijiji ambacho kilikuwa kimekwama kwa takriban miaka 14. Jengo hili la ofisi tulilipata kutoka mradi wa mpango wa kurasimisha ardhi Mkurabita, lakini walipomaliza ujenzi wa jengo hili la ofisi, jengo halikuwa limefanikiwa kuwa na choo. Kwa hiyo choo kilikuwa hakijamaliziwa. Baada ya kamati hii ya UMAPESA kuja kufuatilia, tukaibua mradi huu wa jengo la choo cha ofisi. Baada ya hapo, kupitia mapato mbalimbali ya kijiji, lakini pia uharibifu wa mazingira na tozo mbalimbali, tukaamua kwa nia moja kutekeleza, tukijumuisha nguvu za wananchi. Kwa hiyo shimo lilikuwa limefukilika nadhani miaka 14 sio michache. Nguvu za wananchi wakafukua na tukafukua hilo shimo na baadaye tukalijenga upya, na tunachoshukuru mpaka sasa jengo hilo la choo limekamilika kabisa. Lakini ukiacha jengo hilo la choo ambalo lilikuwa limekwama kwa muda mrefu, na kamati hii muhimu ya ufuatiliaji wa rasilimali za umma Kuibua na kufanikisha kutekelezwa, swala la utawala bora limeimarika.
Mradi umeweza kutoa mafunzo ya ukuzaji wa vikundi.
Baada ya kuja wawezeshaji wameweza kutuwezesha tukaelewa elimu. Baadaye tulijifunza tukaandaa vikundi. Vikundi hivyo tangu mwaka wa 2020 tulikuwa na kikundi kimoja, mpaka sasa tuna vikundi vinne.
Tulipoingia sisi tukawa kikundi chetu kinaitwa Mshikamano. Baada ya kutoka hapo, tulipokuwa tunaendelea kupata mafunzo na kuendelea kulima na wakawa wameingia vikundi, vikaongezeka vikundi vitatu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mtamba kuna vikundi vitano.
Hapo awali, kabla ya wakulima kupata mafunzo, walizalisha mazao kwa kiwango kidogo na kupata kipato kidogo. Pia hali ya miradi ya maendeleo katika vijiji na kata ilifanyika kwa kusuasua. Lakini baada ya mafunzo, wakulima wameweza kuongeza uzalishaji na mazao. Kipato kimeongezeka na kubadilisha maisha yao. Pia miradi ya maendeleo iliyosuasua na kusimama kwa muda mrefu imeweza kukamilishwa na kuibuliwa kwa miradi mipya ambayo mingine imeshakamilika. Idadi ya vikundi imeongezeka na baadhi ya vijiji vilivyopatiwa miundombinu ya umwagiliaji kwa sasa wanazalisha misimu yote miwili, yaani msimu wa kiangazi na msimu wa masika. Changamoto ya upatikanaji wa mbegu imekwisha na sasa mbegu zinapatikana kwa wingi na kwa urahisi.